Changamoto kubwa ni huyu dereva aliyetoka Dar es Salaam kwenda hivi, ndio changamoto, kwa sababu kama mnavyoona yeye kahama kwenye upande wake, kahamia kwenye upande wa mwenzie, na mwenzie kajitahidi kumkwepa sana, yaani naweza nikasema kamkwepa kwa kiasi kikubwa sana, ila ndio hivyo, inawezekana akawa alikuwa anasinzia, maana hawa ndugu zetu nao wanaenda safari ndefu, wanachoka sana. Kwa makini, na kama inawezekana, nilikuwa naomba serikali ijaribu kuweka mikakati rasmi, hata hawa magari makubwa ikiwezekana wawe madereva wawili.
Hii ajali ilipotokea ilikuwa hapa inakataza kabisa usiifate, lakini mshikaji kalazimisha, ndio yakatokea wala nyembamba. Serikali ingejitahidi tu hapa watanui barabara ambazo zinaingia katikati ya mji zitanuliwe ili nafasi zitoke, na madereva sana sana wawe makini.
Mnamo majira ya saa 8:05 tumepata taarifa ya magari mawili kugongana katika maeneo ya Makumbani. Majeruhi mmoja ndio alikuwa amenasa. Tumefanya jitihada za kumnasua mpaka wakati huo ameweza kutolewa akiwa salama. Tumewakabidhi wenzetu wa ambulance kwa ajili ya kumpeleka hospitali ya mkoa kwa ajili ya matibabu na uchunguzi zaidi.
Ajali ya magari mawili ya mizigo haya yamegongana. Gari namba T 675 EMI na tela lake namba T 117 EME limegongana na gari namba T 308 EEG likiwa na tela namba T 350 EEG. Kwa ufupi ni kwamba hili gari namba T 675 EMI lilikuwa linatokea njia ya Dar es Salaam, linakwenda huko uelekeo wa Morogoro na lenzake linatoka Morogoro kwenda Dar es Salaam. Huyu namba T 675 ameacha njia akahamia upande wa mwenzake. Mwenzake amejitahidi kumkwepa, lakini ndio kama ilivyoona akaenda akamgonga ubavuni. Na alikuwa amebeba vioo ndio vimemwagika barabarani. Tunafanya jitihada za kuweza kuviondoa. Tuna majeruhi mmoja, kwa maana dereva wa hili gari namba T 675 EMI, yeye ameumia miguuni na amepelekwa hospitali ya rufaa pale kwa ajili ya matibabu. Lakini vinginevyo magari mengine tumebadilisha njia, yanapita njia mbadala, na tunajitahidi sasa kuondoa hivi vioo vilivyoko kwenye barabara kusudi barabara iweze kupitika. Baada ya muda mfupi tutaweza kufungua barabara. Dereva kupata muda wa kupumzika, kwa sababu tunachokiona hapa, huyu dereva wa hili gari ambalo limehama njia, amehama njia, tunajaribu kutafiti sasa ni nini kilichomfanya ahamishe njia, aidha labda usingizi au labda alikuwa na kilevi au namna gani. Kikubwa kwanza tumpe matibabu, afu baadaye tutapata mahojiano na yeye.